Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Greatest, moja ya nyota muhimu kwelikweli, ikiwa ndo ingizo jipya ukilinganisha na kikosi ambacho kilianza katika mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Kariakoo Derby.
Mudathir Yahya Saidi Abasi, mwenye bahati habahatishi daima. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya, langu jina mimi ni Kefa Sika, Kefa Sika Acrobatic. Mwenye bahati habahatishi daima, kwani kuna muda wa bahati yake ukifika, basi ataamka na kuwa imara zaidi. Yaani bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. O ndugu zanguni, mwajionaje na hali? Pasi na shaka mko buheri wa afya kabisa. Basi nimekuja leo kama ilivyo ada. Kama haupo buheri wa afya, Mungu akujalie ni heri sana. Nimekuja leo na jina la kisoka haswa. Leo nipo na mzee wa gusa, piga achia twende kwao, kiungo mwenye maajabu yake, na huyo ni Mudathir Yahya Saidi Abasi. Kwa sasa yuko pale kwa wananchi Yanga. Kalenda inasema kuwa Muda amezaliwa mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 1996, yani kwa sasa ana miaka 28 na amezaliwa huko Jang'ombe visiwani Zanzibar. Pasi na shaka yupo kwenye wakati wake mzuri wa kucheza soka, tena kwenye ubora mkubwa sana. Maisha ni safari ambayo ndani yake ina vitu vingi sana. Unaweza kupanda na kushuka, ila bado maisha yanasalia kuwa ni maisha. Katu usimkatie tamaa binadamu aliye hai, maana kuna wakati jiwe hugeuka na kuwa mkate. Mudathir Yahya Saidi Abasi ameanzia soka la kujulikana kwenye kikosi cha Azam FC ya vijana, baadaye akapandishwa mpaka Azam FC ya wakubwa. Lakini kabla ya kupandishwa Azam FC, Mudathiri amepita pale RB Leipzig ya nchini Ujerumani, wakati ambao RB Leipzig ya Ujerumani bado wanajitafuta kwa ajili ya kupanda kunako Bundesliga. Mudathiri sambamba na Saidi Hamisi Juma Ndemla walipita pale, na baada ya baadhi ya vitu kwenda ndivyo sivyo, wakarejea nyumbani Tanzania. Mudathiri akaenda zake Azam na Ndemla akaenda zake kwenye kikosi cha Simba. Akiwa na kikosi cha Azam FC, Muda amefanya makubwa mengi sana, ikiwemo kucheza michezo mingi tena kwenye kiwango cha juu, ingawa hakuwa anaimbwa. Hii ni sababu ya mtaa alikokuwa anaishi. Wakati yupo Azam FC, mara kadhaa ushindani wa namba ulikuwa ni mkubwa, akatolewa kwa mkopo kwenda Singida United na baadaye Stand United ya mkoani Shinyanga. Baadaye akarejea kwenye kikosi cha Azam. Maisha yana siri kubwa sana. Katikati ya jana na kesho ni fumbo kubwa. Basi Azam FC mambo yakachacha kwa Mudathiri, ndipo akawa nje ya uwanja kwa muda kiasi akiwa kwao huko visiwani Zanzibar. Januari 2023 ndipo mwanzo mpya wa maisha ya soka ukaanza, kwani alijiunga na kikosi cha wananchi Yanga, ambapo hapo mpaka sasa amekuwa ni muhimili mkubwa, kwani kocha Nasreddine Mohamed Nabi, Miguel Angel Gamondi na hata Sead Ramovic wamemwamini kuwa ni mkombozi wa ng'ambo. Nyakati ambazo wamempatia imani, basi kijana anaendelea kuwalipa uwezo. Mgongoni jezi namba 27, miguuni moka ya boli. Kazini kwake ni uwanjani. Kazi yake kubwa ni kuwabariki wananchi Yanga na kuwaongezea kisukari na siku za kuishi ndani yake. Yaani huyo ni Fox into Box, Mudathir Yahya Saidi Abasi. Kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania amekuwa na mchango mkubwa na mafanikio, ikiwemo kushiriki AFCON mara tatu mwaka 2019, 2023 na 2025. Inshallah hata mwaka 2027 atashiriki. Mudathir Yahya Saidi Abasi anashikilia rekodi ya